أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. أيها المشاهدون السيدون والسيدات الكريم, wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii, fursa dhahabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yetu tupo katika kupromo tena Uislamu kwa upande wa pili. Hatuna kigugumizi katika hili baada ya kuona kauli za wanawachuoni, basi sisi naatamidu ilaihi, tumeegemea hapo. Ni pale waliposema wanachuoni kwamba ndege hawezi kuruka na kupaa akiwa na ubawa mmoja. Ndege akikatwa bawa, hata watoto watamchezea ndege huyu, lakini akiwa na mbawa mbili, hata we mtu mzima kumpata ni shughuli, japo umiliki bunduki na manati, labda kwa mbinu ya hali ya juu. Na Uislamu hauna ubawa mmoja, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Sasa Muislamu kuna vitu viwili vinamlazimikia vipate: asome, anahitaji elimu; atibike, anahitaji afya. Wakati mwingine afya inakuwa ina tabu, na Qur'ani yetu inasema hatujaacha kitu chochote, na maana kila kitu kimetajwa, kimeorodheshwa. Kwa hiyo katika Uislamu hauna upungufu, na yule ambaye anaupeleka Uislamu katika hali ya tabakati anakosea sana. Lakini wote waliopita wanajua ni elimu na tib. Ina maana pia Uislamu tuna uwezo wa kuutangaza kwa elimu yake na fasaha yake ya mambo na ujuzi na sayansi yake na jiografia yake, lakini pia Uislamu tunaweza tukautangaza kwa tiba zake nyingi zilizoelezewa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, lakini pia hata katika midomo ya waja wema wanawazuoni. Miongoni mwa kitabu Tariqatul Mutaallim kuna maneno yanasema hivi: kama utamkosea adabu mwalimu, basi vumilia ujinga uliokuwa nao kichwani. So hata kusomesha mwalimu lazima uwe na nidhamu na mwalimu, kwa sababu yakadul muallim an yakuna rasula, ilikuwa mwalimu awe mtume. Lakini wakasema pia ukimkosea adabu daktari, vumilia maradhi uliokuwa nayo, kwa sababu atagoma kukutibu. Na hijra zimeelezwa ni nyingi katika dini. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atakayehama pahala kumtafuta Mungu na mtume, basi lazima ampate Allah na mtume wake. Ni hijra muhimu sana. Lakini kuna hijra nyingine ya kuhama maasi. Ukiona pahala kuna dhambi au Uislamu wako huwezi kuutenda vizuri, basi na sehemu hiyo pia yatakikana ufanye hijra. Ni hadithi ya Sa'id al-Khudri, innahu fihi shakhsan, yani laqad dhakara Rasulullah fi hadithin tawil, akhudh bil qasir bil ikhtisar. Mtume alimtaja mtu innahu qatala 99 nafsa walakinahu ba'dain laqad qatala 100 nafsa, Laqad sala an alimin rahibin fahal lahu min tauba, aliua roho nyingi karibia watu 100, akataka fatwa ili arejee kwa Allah. Mwanachuoni alimuonesha hijra, akamwambia waman yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia wewe huna ruhusa ya kurudi kwa Allah nani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anakubali, anasamehe na kufuta madhambi yote. Inna Allaha yaqbalu taubatil abdi ma damatil abdu ma lam yugharghir, afwan, Mungu anakubali toba ya sampuli yoyote midam roho haikufika kifuani katika mitulinga ya shingo. Walakinaka fakhruj, ukhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqab alayhi jarima hunaka unasun ya'buduna Allaha wa kun ma'ahum wa la taruddu fi ardik fa innaha ardhi su'in. Haya maneno nimemnukuu Bwana Mtume alioyasikia sahaba al-Khudhrij aliotokea Madina katika kijiji cha Rutuba. Yani ni kuonesha mtu pia unaweza kuhama ili kuyahama maasi, hiyo nayo ni hijra. Kwa hiyo miongoni mwa hijra, ukikaa katika mji hakuna mwalimu wa kukusomesha, basi kisheria mazingira hayo pia inatakiwa uhame, na ndio maana si jambo la bida wala si uzushi, ni jambo lilokuwa matlubun tena mahabubun, ni jambo lilokuwa lenye kutakikana na ni jambo lenye kupendeza, mtu kutoka nchi yake kwenda nchi nyingine, kumaliza miaka 10 kwenda kusoma, ni jambo, ni hijra hiyo imeelezwa, wala hawapotezi muda, watu wahame, wagure, watafuta elimu. Sambamba na hayo pia kuhama pahala kumtafuta mwalimu ni kama hivyo. Sambamba na hilo pia watu kugura, kuhama kutafuta tiba sahihi, mtu awe na afya. Ina maana ukikaa pahala hakuna daktari, pia unaruhusiwa hayo mazingira usikae, mtakufa bure. Na ndio maana watu huruka na ndege kwenda kufanyiwa sijui upasuaji wapi, operesheni. Haya yote yamehimizwa haya. Sasa basi, kutokamana na hayo, naomba nisitawilishe, kuna kitu kidogo tu nikiseme, lakini nisawazishe. Kuna baadhi ya watu wanajua sisi tunauza dawa mutlaqun, moja kwa moja. Lakini si dawa haziendi hivyo. Sisi tunahubiri biashara hizi kiroho, kwa hiyo mambo yetu yanaenda kiroho. Kwa hiyo kuna mtu moja kwa moja anataka useme dawa hii shilingi kadhaa, sio hivi hivi, basi usitie hadithi, usitie aya, kwa sababu yeye anachotaka ni dawa tu. Sisi hizi dawa ni dawa nzuri, lakini mwalimu wetu ni Mtume Muhammad. Huna ruhusa wewe kuchukua bidhaa yake hii mpaka na yeye umjue, umtambue ili upate kumthamini. Na ndio maana kupitia hizi dawa tu, hizi dawa ndani yake kuna dawa, ni dawa afu kuna dawa, kuna wito. Kam minan nas malayina, wangapi katika watu kwa hizi dawa tu wallahi wamesilimu. Naam, watu walikuja na maradhi mazito tukawatibia na wakapata nafuu vizuri. Kwa hiyo dawa haitokuja kutokea sisi tukazitangaza kama watu wa dunia. Lazima kwanza tumtaje Mtume, tutaje kauli za wanazuoni, ili hata ukihitaji tu kijidawa umepata athari, umesikia uungu. Kwa hiyo huwa napenda kutumia dakika za ziada kujaza imani katika vifua vyenu, ndugu zangu wapendwa. Upande wa pili, leo katika dawa nyingi ambazo tumezieleza kwa kina sana, ninachotaka kukisema ni kitu kimoja. Leo nataka nielezee using musta'mal, jinsi gani utatumia hizi dawa ili nalo ni gagaziko. Hizi dawa namna gani utatumia. Kuna watu imeandikwa lakini bado hajafahamu vizuri. Kwa hiyo leo nataka nielezee matumizi ya dawa zetu hizi Ama ni dawa nyingi, ni dawa zaidi ya 10 au 20. Tunataka tuelezee namna gani utatumia. Mwingine macho mabovu hana wa kumsomea, lakini kuna wale wenzangu na mie wanaishi Marekani, Kiswahili hawezi kusoma, wanajua Kizungu na wengine wanajua Kiarabu. Insha Allah hivi sasa tupo na fundi wetu mitambo, tushaanza jambo hili katika kuhariri na kuedit na kuchapa. Insha Allah zitatoka kopi zenye lugha kubwa mbili hizo, lugha ya Kiarabu pamoja na lugha ya Kiingereza au English. Tunaeleza ili kazi tunaoitenda iwe bora, isiwe na gagaziko. Hivi sasa tumeifadhilisha kuituma kwa haraka popote itakapohitajika. Barakallahu fikum. Kwa nini tunazidi kuitengenezea mazingira? Bado ni hadithi ya Bwana Mtume, tufaidi na hadithi hii. Anasema Mtume, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina, hakika yeye Allah jalla jalalu anapenda mmoja wenu akiifanya kazi yake aifanye vizuri sana. Sasa sisi tunaitangaza hii ili kusudi iwe ni nzuri sana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsana aljaza. Lakini upande wa pili Waislamu, pamoja hizi ni sehemu ya dini, lakini upande wa pili pia ni sehemu za kutarazak. Ukiwa una kitu kizuri kwa fadhila ya dini tunapata riziki. Riziki Waislamu, kuitafuta riziki ni ibada, lakini riziki yako uitafute katika njia ya halali. Inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halali. Ama Allah jalla jalalu huwa anazidiwa na furaha atakapomwona mja wake anapata dhiki, anapata tabu katika kutafuta riziki yake ya halali. Lakini pia akaeleza Mtume kuna baadhi ya dhambi atendazo binadamu hazifutwi na ni mtu kustruggle. Wazungu wanasema we born to suffer. Tumezaliwa ili tuhangaike. Mara nyingine wale ambao hata si Waislamu wakana proverbs, methali, misemo, aqwalu hukama, maneno ya wenye hekima, lakini unakuta ni mle mle wanapita katika nukuu za wanawazuoni au za maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kazi ni ibada Waislamu, kazi ni ibada. Na hata Mtume akatuonesha kwamba yadul ulya khairun min yadi sufla, ule mkono unaotoa, kwa sababu asili ya Uislamu ni kutoa, sio kupokea. Basi hata ule mkono unayetoa ule ni mbora, una sharafa kwa Mungu na hata mbele za watu kuliko mkono wa kupokea. Hasa mkono wa kutoa utatoa nini kama hufanyi shughuli? Maanake sisi tupo duniani, lazima yale mambo ya kidunia lazima tuyafanye. Na Mtume akatuhimiza, alaikum bilqanaa fa innal qanaatu malun la yanfadu. Katuhimiza na sifa ya kukinai, kwa sababu heshima ya Muislamu ni kutosheka na vya watu. Mpaka akasema izahadu fi dunia, upe mgongo ulimwengu. Imamu Malik akasema zuhudu fil qalbi. Ukisikia izahad, ile nyongo inakuwa moyoni. Si kwamba usitake kuchukua vitu vizuri vya kidunia, lakini useme Allahumma ij'al hadhihi dunya fi aidina wala taj'al fi qulubina, iwe mkononi tu, nisikompe na mambo ya kiakhera, nione kama nina kijigari basi akhera kutakuwa na gari zuri kuliko hili, ndo maana yake. Lakini watu wawe na maisha mazuri, wawe na neema, ndo Uislamu. Uislamu umekaa mbali sana na mambo ya kuomba, iwe ni kwa mlango wa dharura mpaka uitwe lisaili wal mahrum, waman yasta'affif yu'affifuhu Allah, mtu atakayejizuia kuomba Allah atamtosheleza. Kwa hiyo bado nitoe fursa watu wafanye shughuli zao, wafanye kazi. Basi kama nilivyokusha kusema, nisiupoteze wakati, kwa sababu wakati ni kitu cha thamani sana. Sisi Waislamu hatusemi wakati Ni pesa, hatuwezi kusema hivyo, bali si tunasema wakati ni ghali kuliko pesa, kwa sababu wakati unaweza ukanunua mali, ukanunua hela, au ukipata time ukaitumia vizuri, unaweza uka make it a lot of money, lakini pesa haiwezi kununua hata dakika tano, hata dakika tano. Kwa hiyo wakati ni ghali. Kwa hiyo tukisema law saalna minna ahadan sualan, yani ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, ma fi shay aghlan kazaman ay faragha, hakuna kitu ghali kama wakati. Wakati usiende bure bure, na hapa nsiupoteze wakati. Iko dawa ya kwanza ni 1 liter. Hii dawa hii inaitwa Majra Dam. Kwa hiyo ikiwa una matatizo yoyote ya ishu ya mkojo, Mwenyezi Mungu awie radhi walimu na mashekhe ambao hawakuwa wachoyo kutupa fomula hizi na kutufunza. Ni dawa ambayo kwa kweli imechukua fursa fangasi za wanawake, wale kina mama ambao wanatokwa na maji ya njano, kahawia, wasufrata, damu zote zile, au alqudrata, lakini pia na wale watu ambao wana ghubar, vumbi la damu, lakini pia maradhi ya gonoria na kaswende, maradhi ya uzinzi, inasaidia. Dawa ni hii ambayo huwa mara nyingi watu wanaitumia na hushukuria kwa kweli. Kwa hiyo yule mtu ambaye amekuwa na matatizo hayo ya mikojo, ma UTI sugu, inshallah hii dawa ya suna itamsaidia, na ni dawa ambayo imechanganywa vitu vingi. Kwa hiyo inapendeza hata ukinywa uichanganye, kwa sababu yenyewe ina dawa nyingi kabisa. Matumizi yake nayo pia ni nusu kikombe kutwa mara tatu, na hii ni dozi kamili ya mtu mmoja. Narju minallahi, twataraji kwa Mungu akimaliza hii atakuwa akbadun. Hii ni dawa kwa ajili ya akbad wa tihal, mambo ya ini na figo, inasaidia sana dawa hii. Wale watu ambao wana matatizo ya figo, kwa kweli dawa hii ni njema sana. Hutoa hayo maji pia katika figo, husaidia figo iliyoharibika, hushusha kuvimba haraka na kutoa manjano, kutoa maji miguuni mara nyingi na kupunguza ule unjano. Mtu akiwa na figo mara nyingine akawa mdomo wote wa njano, basi pia vile vile inamsaidia sana. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo kukojoa hovyo, hii inamsaidia, lakini hata awe na bandama inamsaidia. Na matumizi yake, hii ni dawa ya unga ambayo anakoroga kwenye uji ama kwenye maziwa ama kwenye chai kutwa mara tatu. Basi hii dawa hii akiipata inshallah ni dawa baridi, mtu mwenye matatizo mabaya kama hayo inamsaidia. Maradhi ya vidonda vya tumbo, hadith wala haraj, hayana mpaka, ni mapana, yanaita kizunguzungu, yanaita mgongo, yanapunguza nguvu za kiume, yanaondosha appetite ya tendo kwa wanawake. Vidonda vya tumbo maana yake ni kensa ya utumbo. Dawa hii imefanya vizuri nchi za mbali, nchi jirani, na inavuma dawa hii. Dawa hii sina haja leo kuielezea jinsi inavyoelezewa vizuri kwa sababu watu wameijua. Nielezee matumizi yake tu, kwa sababu ni dawa baridi, unaweza ukanywa ndani ya maziwa, ndani ya supu, ndani ya uji. Mwenye mimba anakunywa, mwenye maradhi yoyote, mwenye tatizo laini anakunywa. Alhamdulillah. Kijiko utakoroga ndani ya uji wako au maji moto, usinywe dawa kwa maji baridi kutwa mara tatu, na haina athari hata uchanganye na dawa za kizungu, ila ni vizuri ukaitumia yenyewe kama yenyewe. Hii dawa amradh batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo asas, vikiwa chronic mara nyingine vinasababisha system ya digestion haifanyi kazi sawasawa, mtu hupata choo kama cha mbuzi au kigumu na hupata maradhi mabaya ya bawasir. Kwa hiyo bawasir nyingi zinatokamana na vidonda vya tumbo, ila watu hawajafahamu. Pia tukakutengenezea dawa ya bawasir, yule mtu ambaye akijisaidia choo chake kinatoka pamoja na damu. Matumizi ya bawasiri, anakunywa dawa hii kutwa mara tatu ndani ya uji au ndani ya maji au ndani ya maziwa. Lakini mara nyingine ameota vipele kule au kumechanika, ngozi hairudi.
Basi iko pamoja na oili yake. Atachukua pamba nyepesi na kujipaka sehemu ile. Mafuta haya ni mafuta ambayo yanaunga pale ambapo pamekatika na kuponyesha vidonda. Mafuta mazuri, atatumia pamba. Ina maelezo zaidi, lakini natoa njia, sherehe zaidi ipo katika maelezo. Kuna maradhi yameingia leo ya presha. Presha zimekuwa zina shida sana, lakini pia matatizo ya moyo, moyo kutanuka mpaka mtu anakohoa, moyo kuuma, moyo kuwa na tundu, na matatizo mengi kuziba mirija ya moyo. Alhamdulillah, dawa ya asili ipo ambayo imechanganywa vitu vizuri na ni dawa ambayo wengi huipenda sana na kuisifia sana, na Mungu katia shifa yake tunashukuru, na daiman tutazidi kuwaombea dua hawa ambao wametupa hizi formula mashekhe wetu. Mwenyezi Mungu awazidishie jaza yao ya kheri katika mizani yao. Na hii nayo matumizi yake unatumia kutwa mara mbili kwenye maji ama kwenye maziwa na kuendelea. Lakini mbali ya hivyo kuna maradhi mengine mabaya, amradhu sukar, maradhi ya sukari, kongosho zimefeli, sukari imekuwa changamoto kubwa leo, basi dawa yake pia ipo, matumizi yake halikadhalika ni mtu kutumia asubuhi na jioni ndani ya kinywaji. Lakini pia kuna dawa nzuri sana, hata kuila yenyewe ni tamu na inafanya tiba vizuri kwa ajili ya pumu na mafua na kifua cha mshipa na cha kawaida, na kwa ajili pia ya mtu ambaye genius ana matatizo katika ubongo, yani hifadhi imekuwa dhaifu, basi hii inakomaza memory. Hii ni dawa ima ulambe au chote na kijiko, nayo ina maelezo yake asubuhi na jioni. Tunaingia dawa zingine. Kuna dawa tumeshaisema sana, ni dhaifu jinsia, ni kwa ajili ya matatizo ya wakina baba. Dawa hii ni dawa pekee kwa ajili ya kurejea rejea jambo lile, kusondoa maisha. Dawa hii matumizi yake ni mtu kunywa kijiko kama ilivyo. Ni dawa imechanganywa na asali, anachota tu anakunywa kijiko kutwa mara tatu. Kama anaenda kazini anaweza akaibeba, na dawa zote hazina sharti, ila moja tu tutaitaja. Unaweza ukanywa kabla ya kula na baada ya kula, na ukinywa kabla ya kula ni vizuri zaidi ili ifanye kazi kwa haraka. Lakini pia na zote zinafanya kazi ndani ya nusu saa. Hii dawa ya kina baba inaambatana na dawa zifuatazo. Kuna dawa inaitwa Inzal kwa ajili ya kuwakawiza. Hii Inzali matumizi yake yashaelezwa. Ni mwanababa, kuna sehemu tunaita sehemu ya kalf, sehemu ya jando ile, anapaka mafuta yake malaini yoyote, kama ni ya nazi ni mazuri na mengine mengi. Alafu anafungua kizibo, anafanya tu hivi, anapaka sehemu yake ile ya jando, anasubiria ndani ya lisaa au nusu saa, kisha ananawa vizuri. Baada ya hapo atakuwa tayari kwenda kumtumia mkewe. Atajuaje imefanya kazi? Jinsi atakayoyakuta huko, atakuwa ni shahidi. Na dawa hii akiitumia leo asiitumie, ila baada ya kupita siku tatu anaweza akatumia tena. Lakini juzi hapa kukaibuka dawa nyingine nzuri, imekuwa rahisi matumizi. Hii yenyewe huchanganyi na kitu, ni kuchota tu, unaipaka, unapaka katika mwili wote wa kiungo chako cha uzazi, au unapaka sehemu ile ya head tu kule kwenye dhakar, yani kwenye kichwa pale, unaweza ukafanya hivyo. Na hii unaweza ukafanya hata kwa kila siku. Ni dawa ambayo inaimarisha, inaongeza hali hiyo na kukufanya muda wote mwenye kuitwa baba sahihi, na wewe mwenye kuwa na furaha na hata mwenzio kumletea furaha. Matatizo mengine tushayaelezea kipindi cha nyuma, sababu zake ni nini, watu kupata uvimbe nje ya mfuko wa uzazi au ndani ya kizazi. Hili ni tatizo siku hizi, watu wengi sana wana uvimbe mpaka wataka kufanyiwa maoperesheni, lakini pamoja na goita na uvimbe zaidi ya huo katika mwili. Pia iko dawa inaitwa Mamluatun. Ni dawa ya vidonge ambavyo mtu atakunywa kwa maji, lakini za asili zote. Akishakunywa kwa maji vidonge hivi, Basi kila siku atatumia vidonge viwili mpaka dawa hii itaisha. Inshallah uvimbe utatulia, na kama alikuwa anaenda period bila stop pia itasimama. Bila tatizo tunayoita nashiri, matatizo ya mba, matatizo ya jildi ya ngozi, utangotango ule, kuwashwa miwasho. Kwa hiyo kwa problem yoyote ya ngozi, kwa problem yoyote ya mba, kwa matatizo yote mabaka mabaka, basi tumeitengeneza dawa hii ya suna, pia inaitwa jildia. Jildun ni ngozi, juludi ni ngozi nyingi, kwa hiyo jildia ni jina la kidaktari. Kwa hiyo hii kwa ajili ya tiba insha Allahu khairi. Pia huondosha fangasi zote, miwasho, mba na hata mapunye na hata huo utangotango. Kwa hiyo pia mtu mwenye fangasi za miguu zinawasha inamsaidia sana. Kwa wale kina baba, fangasi zinazowasha sehemu za siri, ana uwezo wa kupaka, yenyewe itaingia mpaka ndani. Kuna jawarihia. Jawarihun ni kiungo, kwa hiyo jawarihia au jawarihi ni viungo. Hii ni dawa ambayo ina kazi mbili, masha Allah. Kazi ya mwanzo dawa hii, ndugu yangu Muislam, kazi ya mwanzo, sehemu yoyote inaouma kuhusiana na misuli, magoti, kiuno, mgongo, hasa wenye kusumbuliwa na migongo, kipanda uso, maradhi ya hijabu, kichwa, basi mtu akipaka inaingia mpaka ndani, anaihisi. Shingo inauma, umelala vibaya, ukipaka. Mkono unauma, sijui bega limekuwaje kama unataka kupoza, ukipaka. Miguu inawaka moto, sijui imekuwaje, pia ukipaka ina ganzi. Ni dawa nzuri sana mashallah, ni dawa ya mgando inaitwa Jawarihia. Imeelezwa pia yanayotibiwa hapa: maumivu makali ya misuli, miguu kuwaka moto, ganzi, maumivu ya kichwa na hata mafua. Mtu mwenye mafua makali anaweka kidogo tu hivi, pia ni dawa hiyo inatibu magonjwa yote ya maumivu mwilini, inatibu. Matumizi yake ni kupaka, ni kuchua asubuhi pamoja na jioni. Hii ni dawa inaitwa Jawarihia. Kuna dawa njema, kuna dawa nzuri hii inaitwa Masturati. Hii mastura tulisema ni jamu muannasi salim, ni wingi wa kike. Hii mastura ni dawa ambayo tulieleza kipindi cha nyuma, na hali hizi zinakuta watu wengi sana. Ni wale kina mama ambao kwa bahati mbaya yale maumbile yao yamekuwa pengine baada ya kujifungua hayakurudi, yametanuka sana, lakini pointi kubwa kutoa uchafu sehemu ya uke, lakini hasa harufu. Harufu ndo zurwat sanamil, ndo kilele cha jambo. Kuna baadhi ya watu wana mtihani huu harufu, wakahangaika sana kugombana na hii harufu kwa sababu inakuwa haileti mazingira mazuri. Kwa hiyo mwanamama ambaye sehemu yake ya kiungo chake cha uzazi ina harufu, basi iko dawa hii inaitwa Masturati. Hii ni kwa ajili ya kina mama, yenyewe inanukia sana na imewekwa dawa nyingi zote za Kiarabu. Dawa hizi ni dawa ambayo matumizi yake mwanamama huyu kama ilivyo, ataingiza sehemu yake nyeti, lakini hii kamba hatoingiza, imefungwa vizuri. Ataweka lisaa au masaa mawili, yenyewe ilivyo itafyonza na kunyonya uchafu wote na harufu yote ambayo inakaa kule, inakuwa ni sumaku ya harufu, imetengenezwa kwa utaalamu, alhamdulillah. Kisha baada ya mazingira yale atatumia kamba hii kuvuta. Si tunafahamu kuna yule mwanamama zamani tulikuwa tukitumia hizi au wanatumia periodi hizi nini, pedi za kina mama kwa ajili ya kufyonza kidogo uchafu wa dawa, lakini kuna za hali ya juu zingine ni kitu kama hiki, mwanamama anaweka kule chenyewe kina nyonya damu, kina vimba, afu anakitoa, haipiti hata, ni hali ya kitaalamu. Basi na hii imekuwa mithili ya ile. Sasa hii hainyonyi damu, inanyonya harufu mbaya ukeni, na wengi wameachika kwa sababu ya harufu hizo.
Lakini pia ni vizuri na wewe ukajichunguza, na hata yule ambaye hana harufu hizo, basi hii inasimama sehemu pia ya miski, kwa sababu mwanamke almisku aula laha, amesuniwa kuweka vitu vyenye kunukia kule. Kwa hiyo hii pia ni nukizi, hata kama huna maradhi hayo waweza ukaitumia, na kama una maradhi hayo wala si jambo la aibu, kwani mficha maradhi kifo kinamuumbua. Ni vigumu sana mumeo kukuambia hadhiri kwamba unatoa harufu lakini kila siku nafsi yake inapoteza network kwako wewe, mwisho inakufa. Mwanamke ni harufu nzuri, na mazingira yenu nyie ni ya kujisafisha mara kwa mara. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyosaidia usafi pia ni dawa hii inaitwa Mastura. Inapatikana na matumizi yake ni kama hivyo nilivyoainisha. Upande wa pili kuna dawa nayo hii inanukia, ni nzuri, ni nzuri sana dawa hii. Hii inaitwa araka. Araka ni jasho. Na hii ni lugha ya grama. Tuliona kule katika khashia hatta rfadha araqatan, tuliona yule Buraqun Nabii alishukwa na jasho. Jasho lilimtoka baada ya kutaka kumkataa kupandwa na Mtume. Fawadha Jibril yadihi ala ma'rifatihi, Jibril alimshika yule mnyama shingo yake akamwambia, ya Buraq ala tastahi, huoni vibaya? Wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, hujawahi kupandwa na mtu mtukufu katika viumbe wa Allah kama huyu. Fastahya, aliona vibaya, hata rfadha araqahu, mpaka likamteremka jasho. Kwa hiyo araqa ni jasho. Kuna watu wana matatizo ya jasho mbaya sana. Jasho inaweza ikanuka kama kinyesi cha kuku, mtu ana jasho baya, ile nguo yake akiivua habari zake mzito, usiku akilala, hii nayo ni kero. Lakini kuna matatizo ya kikwapa. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya kikwapa, na hapo ndo asili ya jasho, kwa sababu ni sehemu za kafun za mikunjo kunjo zinafunikwa. Kwa hiyo mtu akichukua hii dawa akipaka, matumizi yake anachukua kidogo tu, anaweka na maji, anapaka ile sehemu. Wacha kuanza kuhangaika kwapa, sijui utafute vifuu vya nazi, sijui uweke hivi. Hapana, dawa imepatikana, nayo vile vile ni dawa ya suna, nayo imetengezwa vile vile. Kwa hiyo matumizi yake ni kama hivyo nilivyokwisha kusema. Twende kwa kirama kidogo kwa haraka. Hii tumesema ni wikaya tu jini dhidi ya yale majumba ambayo usiku kama kuna mwagwa mchanga, vishindo, kama kuna mapanya, nyumba haina amani, simu zinapotea, hela zinapotea bila sababu, watoto wanalia na kushtuka. Hii ni kinga ya nyumba hii pamoja na adhkar. Lakini pia inasaidia sehemu ya biashara kuepushana na hasadi. Kuna baadhi ya miti nishaielezea nyuma inaondosha. Matumizi yake unaweza ukapigia deki sehemu hiyo, au ukaichoma sehemu hiyo, au ukaimwaga tu, inshallah kheri. Basi huu mmea ni sababu, na kila ardhi Mungu ameibarikia miti yake. Mafuta makali ni mafuta yaliyosomewa dhidi ya watoto kushtuka usiku, dhidi ya watu wenye kifafa, mtu mwenye mashetani, mtu mwenye yabisi, mtu mwenye matatizo mengi, ndoto mbaya, hasa wenye ndoto mbaya. Haya mafuta unapaka mwili mzima, au mtu mwenye majini, inshallah akiwa anapaka asubuhi na jioni ataondoshewa mtihani. Lakini ni rafiki kwa wale wote wenye miguu inaowaka moto pamoja na ganzi, kiuno, mgongo. Mafuta haya ni masaji mazuri kwa ajili ya kupaka. Mtu akipaka kweli anajihisi amepaka dawa. Matumizi yake ni kama ifuatavyo. Tukapata dawa nyingine inaitwa Ibtalu Sihr. Ni dawa ambayo kazi yake ukiichoma kutokamana na kafuru iliyowekwa, basi yule mtu ambaye ana kitu rohoni basi huhisi kujigoa, na akijigoa ndo kinaondoka, mara anatapika. Mtu mwenye vitu vinavyotembea tumboni, mfano mtu kujihisi kitu kinacheza tumboni, kujihisi ni mjamzito, kumbe sio mjamzito, na matatizo yote ya kuota umekula chakula usiku, hasa ndoto mbaya, ukiota umekula nyama ni habari moja mbaya sana, ni sihiri umelishwa. Kwa hiyo hii ni dawa ya kutapisha sihiri, ndugu yangu Muislamu. Lakini yule mtu ambaye hapati hedhi au hedhi yake inakwenda bila mpangilio, maisha miezi 6 hakupata kalenda zake, Basi huyu mtu tumemwekea dawa mpya inaitwa Bakalhad, pamoja na kufungua ujauzito. Alimradi ni dawa tumeitangaza juu ya wale watu ambao majini wao wamekuwa wakorofi wa muda mrefu, wanasomewa hawasikii. Basi safari hii tumemwekea dawa Bakalhad. Vitu vya giza viko vinatusumbua, karibuni kupata dawa takatifu hiyo inshallah. Lakini hii ni dawa ya kuondosha hasad na kijicho. Kuna watu mambo yao yameharibika ghafla, kumbe wamepigwa macho. Lakini ni dawa ambayo matumizi yake ni mtu kuchemsha maji ya moto, afu akiyaepua kama lita 2, afu akachukua vijiko viwili akajifunika akatoa nguo zote. Utaona kama ana sihiri, atahisi kutetemeka mwili mzima, au ataisikia hiyo sehemu, na ya maji atayaoga, na ina maelezo. Hii ni namba moja katika pia dawa zetu kwa matatizo ya nguvu za giza, inawasaidia sana. Lakini dawa mama tuloanza nayo na mpaka hivi sasa bado hatupati sababu ya kuiachanisha dawa hii, bali tunazidi kuiboresha. Ni dawa ambayo watu wengi imekuwa sababu masha Allah kuwasaidia ujauzito kupata. Lakini ni dawa ambayo masha Allah imezidi kuleta kheri kubwa sana kwa watu ambao wana matatizo hayo ya damu ya kina mama. Lakini pia watu wenye matatizo yote ya mashetani, kuweseka, kupandisha hovyo, ni dawa kwa mwanaume na mwanamke pia inafaa. Lakini pia kwa mwanamke pia ni dawa inamuongezea hamu ya tendo la ndoa. Yenyewe imeandikwa hufungua na kufunga hedhi, hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama shingoni, hupunguza hasira ya kijini, hufungua uzazi uliofungwa na jini, hulinda mimba inayoharibika mara kwa mara, humuongezea mwanamke hamu ya tendo la ndoa. Tumalizie na dawa za mwisho insha Allah. Hii ni dawa kwa ajili ya wale watu ambao kwa kweli wamekuwa na minyama, uzembe ile ya kuteremka huku na huku pembeni, na wamekuwa na miili mikubwa sana na kutoka jasho, na hata mtu ule unene ukamsababisha akawa anakoroma. Kuna mtu akilala ni kero tupu, inakuwa shida ya hali ya juu sana. Zamani hakuwa hivyo. Kwa hiyo wanaokoroma na watu wenye miili mikubwa na inazidi kwenda miili hiyo, basi hii dawa inawasaidia. Yenyewe imeandikwa hupunguza uzito, hupunguza kitambi, hupunguza manyama mbavuni na mikononi, pia hutoa gesi na kusaidia kupata choo. Kwa hiyo pia kuna watu wana matatizo hayo ya kutokupata choo, inawasaidia. Lakini dawa hii inaenda sambamba na dawa hii ambayo hii dawa habari zake mzito nayo, hii ni hububia, ni vidonge. Hii dawa ya vidonge kwanza inatoa sumu mwilini, na hii dawa kabla hata hujahitajia dawa zote, hii inapendeza upate hii dawa, kwa sababu inawezekana ukaambiwa dawa vidonda vya tumbo ni nzuri, dawa ya moyo ni nzuri, lakini kwako si nzuri, kwa sababu mwili ukishakuwa una sumu, hata dawa ikipatikana nzuri haiwezi ikakusaidia, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo kwanza inatoa kemiko zote, sumu zote mwilini, mwili unasafishwa. Na ndio maana ukiitumia ikianza tumbo linaweza likanyonga, ukatokwa na jasho na unajihisi mwepesi. Kwa hiyo faida ya mwanzo ni dawa inakuacha salama. Kitu cha pili, dawa hii ni dawa ambayo inapunguza kwa kasi uzito. Inaweza ikaondoa kwa dakika 5 ikaondosha kilo 5. Kwa sababu kilo zikizidi nyingi mwilini, matunda yake mtu kupata saktatu dimaghia ay shalal, anapata stroke anapooza. Kwa hiyo uzito ukipitiliza mtu hupata stroke, na hilo ni balaa kubwa zaidi. Sambamba na hiyo, dawa hii huongeza hamu ya kula, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakisikia harufu ya chakula kisha ashiba. Hiyo ni hatari kubwa sana, atatengeneza madonda ya tumbo. Lakini faida zake kutokamana na miti iliyotengenezwa pia huondosha uchawi. Basi mtu akiwa na uchawi akinywa hutapika na kuendesha. Lakini kama hana uchawi mtu huyo, basi vile vile inakuwa anaweza asipatwe na chochote. Lakini pia mtu mwenye stroke pia inamsaidia dawa hii, na kama tulivyosema pia hupunguza unene pamoja na kitambi. Hizi dawa tukome hapa, na ndo zishakuisha dawa zetu hizi Waislamu. Na maradhi yake sikuzisoma hizi dawa, lakini kwa kweli na kwa hakika Maradhi karibia mengi sana yanashambuliwa na kutengenezwa na dawa hizi. Kwa hiyo leo nimesimama katika sehemu ya kueleza matumizi. Niombe radhi kwa kutawilisha muda wenu, bali niwakaribishe kwa yule mtu ambaye insha Allah atakapohitaji tutampatia bila kujali yuko nchi gani, akiwa ndani ya Tanzania. Maanake sisi tupo Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu yetu tulokuwepo sisi tupo Buguruni Rozana. Ofisi yetu haiko barabarani sana. Ukifika stendi ya basi Rozana, tulishawahi kuelezea na kuonesha location, lakini si kila mmoja atapata kwa sababu mwingine haja subscribe. Kwa hiyo msaada wako mkubwa ni kupiga simu, kutupigia, au kuna driver taxi kama watakuwa wema kwa wakati huo, ukiwauliza kwa Sheikh Othman anayeshughulika na masala ya dua, kwa sababu na madua pia tunafanya. Hapo itakuwa ni rahisi wewe kuletwa, ndugu yangu Muislamu, ukafuata dawa yako ukapata maelezo. Lakini pia kama huwezi kuja, tunafanya delivery insha Allah popote, tunatumisha dawa, lakini kwa wakati huo utagharamikia kutokamana na oda ulioichukua ya dawa usafiri. Mara nyingi tunatumia tukiwa Dar es Salaam usafiri wa pikipiki, utalipia gharama yako utakaotajiwa, alafu hapo ulipo utafika usafiri. Usafiri ukifika utalipia tu usafiri, lakini gharama yako utakuwa ulishailipia mwanzo. Kwa waliokuwa mikoani tunatumia mabasi yote yanayosafirisha mizigo midogo midogo, au kama wanatumia penginepo maroli, sisi tunakabidhi ofisini. Hatupendi kumpa dereva mzigo mkononi, sisi tunapenda kuandika ofisini ili mzigo huu ufike salama salimini. Kwa hiyo popote ulipo utalipia pesa ya usafiri kwa kadri ya ile kampuni wanavyohitaji hundi yao, lakini pia tunafanya hivyo ili isiwe usumbufu wa kupotea mizigo, na hata ikipotea iko njia ya kupata haki yako ikibidi kulipwa. Upande wa tatu, kwa waliokuwa visiwani tunatumia meli kusafirisha mizigo, lakini pia makampuni yapo ya kusafirisha pia popote pale ulipo. Branchi tumezizuia zilizokuwepo mbali, isipokuwa popote pale tunatuma, na tunafanya hivyo kwa sababu ya usalama. Nitoe tambihi, hizi dawa zipo kwetu tu, hazipatikani popote. Mtu mpaka akasema katika maduka ya dawa ya Mwanza sizipati, huzipati. Ule wakati tutakapowauzia watu nao watawanye, basi pia tutakupeni habari hiyo inshallah. Lakini hivi sasa hizo namba zinazopita ndo ukipiga utatupata sisi wenyewe na utahudumikiwa inshallah khair. Tuna idea ya dawa zetu. Kwa hiyo wala usipate tabu kuuliza ile dawa inaitwaje. Ukisema tu maradhi yako, si tushajua katika dawa hizi unahitaji dawa gani. Kwa waliokuwa mbali nchi jirani Afrika Mashariki, magari yapo, magari ya kwenda Kongo, yanayokwenda Burundi, magari yanayokwenda Kenya, Uganda, tunatuma na ofisi zipo inshallah khairi, tunatuma popote pale na kote huko zinachukua siku 3, ama hapa hapa zinachukua siku 1, siku 2. Lakini waliokuwa nchi za mbali, Thailand, Somaliland, Somalia, Ulaya, UK, USA, huko kote huko tunatuma kwa ndege, na makampuni ni mengi na yanasafirisha kwa kuchukua 3 days, siku 3. Imekawia basi ni 1 week, kwa sababu kuna sehemu ya express na sehemu ya low. Tunatuma posta zetu za kiserikali na mizigo hii inachunguzwa vizuri, inapata vibali vya halali kabisa, inaorodheshewa expire date zake na muda wa kutumika, effect zake, na ni miti ambayo inafahamika na nchi yetu pia vile vile. Lazima tupate vibali hivi mali asili Ili pia kulipa kodi za nchi yetu na serikali yetu. Kwa hiyo zinapita pale na lazima zikaguliwe. Dawa hizi zimetengezwa zinaenda huko. Nchi ya Tanzania imefanya ukarimu, lazima ijulikane. Kwa hiyo mmea huu na mmea huu na mmea huu, kisha washikisha confirm, dawa hii itafungwa vizuri, itapewa kibali, itapelekwa posta au itapelekwa airport, italipiwa kinachohitajika. Na kama ni watu ambao tunarudia rudia, kama kuna kibali cha muda, basi pia vile vile tunafanya chini ya kibali hicho cha halali kabisa. Kwa hiyo ni dawa ambazo hazina mashaka yoyote, ni dawa ambazo zipo sealed, ila zinapatikana, nirudie tena kwetu. Ni dawa salama, ni dawa zimekaa mfumo wa vyakula, ni dawa hazina affect yoyote ile, ni dawa nzuri, zinasaidia, ni dawa za kweli, ni dawa zenye kujulikanwa, lakini pia kubwa zaidi ni dawa za Kiislamu, na kuzitilia nguvu huwa zinasomewa zenye kusomewa, hasa zile ambazo zinahitaji kupata dua. Na future yetu kila dawa isitoke inshallah, isipokuwa imepewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wewe utakapotumia dawa hii, tawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mtegemea Allah inshallah itakuwa ni shifa kwako. Pengine sadaka yako unaituma inavyotoka mbali ikafika huku, ukapata dhiki ya kuisubiri mpaka ikafika, pengine ni dua, maana Mungu ataka sababu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aubariki mkono wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie watu ziwape faida, wapate afya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aondoshe kero, mtu akiagiza kwetu apate haki yake na amanati yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie sisi ambao tunawapa watu ikramu hii na wao wanatukirimu kwa vile wanavyovitoa, iwe sababu ya kuunga ukhuwa, undugu, isiwe sababu ya kuudhiana. Zitengeneze mapenzi. Si tunataka kuhimidiwa na kushukuriwa kwamba alhamdulillah tumepona, wala hatutaki kupata yale majina ya kusema kwamba nimeagiza dawa sijapata, nimekatiwa simu. Tunajitahidi sana kupokea simu kwa wakati, ndugu zangu wapendwa. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Niseme wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.